Hapa Mungu hatuna cha kumpa na wala tukiwa nacho hakitamfikisha chochote, ila ni kumwombea Mungu. Mwenyezi Mungu ampe afya, Mwenyezi Mungu amwondoshee matatizo, amwondoshee mabalaa, ampe kheri, ambariki na kazi hii iwe ndio kazi yake mpaka Mwenyezi Mungu atakapomhitimisha kwa kheri. Vile vile wazazi wenzangu ambao tuna watoto wetu katika madrasa hizi, ninawapongeza sana. Tangu jana na mpaka leo hatuoni baba hata mmoja. Wenzetu ni kina mama, tumekubali kwa sababu ya ukubwa wa jambo hili la elimu, tuko tayari kukaa na yote. Elimu haiwezi kushuka kwa sababu kuna mheshimiwa hakufika hapa. Elimu ni mtukufu tu. Lakini kina mama, wazazi wenzangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelekeza asema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ninyi ambao mmeamini, zikingeni nafsi zenu na nyinyi wenyewe, zikingeni nafsi zenu na watu wenu na moto. Bidii kubwa inafanyika ni watu kujikinga na moto wa dunia. Watu wanatumia juhudi kubwa kuwapeleka watoto wao mashule ya gharama, kuwakinga na moto wa dunia, maana wawe na maisha bora hapa, lakini hawajui kama kesho akhera kuna moto wawasubiri wale watoto wanaowapenda wasipate matatizo, watakwenda chomwa. Moto wanaowakinga nao, mtoto ameishi sana miaka 70 amekufa huyo, mmemwandaa kwamba asipate matatizo ya njaa, aishi maisha bora, lakini maisha anayokwenda kuishi na adhabu anakwenda zipata ni adhabu ambazo hazina ukomo. Mtoto kama wampenda ni kupi? Ni kumpeleka madrasa ili aweze kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe na elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu. Wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, hatukuumba kwa jambo lolote katika ulimwengu ila ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, na kumwabudu Mwenyezi Mungu katika ilmu. Kama vile tunapata kazi, huwezi kupewa kazi wewe utakuwa mshahara mzuri mpaka kwamba ile kazi umeisomea, ile pepo ile. Mwenyezi Mungu atakupa pepo ambayo hukusomea. Kila kitu chataka elimu. Kuishi na mzazi wako lazima uwe madrasa, uwe na elimu ya mzazi wako, utaishi naye. Mwenyezi Mungu akielekeza elimu ya kuishi na mzazi asema, fala taqul lahuma uffi wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Mwenyezi Mungu atoa elimu ya mtu kuishi na mzazi kwamba ambiwa mtu asimgune mzazi wake wala asimkemee, amwambie maneno mazuri. Lakini leo yapo maswali kwamba wampe mtoto chuoni alafu aweje, alafu itakuwaje? Faida haionekani ya mtoto kupelekwa madrasa, haijulikani faida yake, lakini kupelekwa shule, kukazaliwa shule, faida yajulikana. Atakuwa na gari nzuri, mke anayemtaka atakuwa na nyumba nzuri, ndio mafanikio hayo. Kwa hiyo nachunga maneno ya mwalimu kwamba usipoteze wakati, wakati ni dhiki. Kuna watu wazima hapa, kuna watoto hapa, kuna wagonjwa hapa, watu wote namna zipo.